Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV Habari. Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson, leo amezindua mashindano yake ya TULIA CUP katika viwanja vya Ruanda Nzovwe. Wadau mbalimbali walijitokeza katika uzinduzi huo, wakiwemo viongozi wa michezo. Akiongea na vyombo vya habari, amesema mashindano hayo ni fursa kwa timu za ligi kuu nchini kama Mbeya City, Tanzania Prisons na Tukuyu Stars kujionea vipaji mbalimbali kwa ajili ya usajili wao. Amesema mashindano hayo yatashindaniwa bodaboda pamoja na pesa taslim na zawadi mbalimbali kama medali na jezi. Kwa habari na undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Zetu zilizotufungulia dimba siku ya leo, Mbeya Youth na Ilemi. Tunawashukuru sana kwa mchezo mzuri na wa ushindani mlioonyesha mpaka sasa. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, leo hii tunazindua mashindano ya Tulia Trust Cup kwa upande wa mpira wa miguu yani football, lakini pia kwa upande wa mpira wa pete yani netball. Mashindano haya yanazinduliwa leo tarehe 14 mwezi wa 7 na yatakamilika mwezi wa 9 tarehe 15 na 16 ndio fainali zitafanywa. Sasa haya mashindano namna yalivyoandaliwa ni kwamba yanaanzia ngazi ya mtaa. Timu za mtaa inabidi zishindane, tupate mshindi wa kata, na mshindi wa kata atashindana na kata zingine mpaka tutapata mzunguko wa 16, tutapata timu 8, tutapata 4, baadaye fainali. Washindi wa kata wanapewa jezi pea moja, mpira mmoja na shilingi 100,000 kwa upande wa netball na pia football. Na pia kwa washindi watakaokuja sasa kwenye fainali, mshindi wa fainali kwa maana ya kwamba huyo atakayepatikana mwishoni atapata pikipiki, anapata jezi pea moja, mpira, medali na kombe. Kwa hiyo mshindi wa kwanza atapata pikipiki. Na hizo zawadi ni kwa upande wa netball na football. Mshindi wa pili anapata 1,500,000, mshindi wa tatu anapata shilingi 1,000,000, mshindi wa nne 750,000 na mshindi wa tano anapata shilingi 500,000. Lakini hawa washindi wote ukiacha mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu ambao wanapewa pia jezi, mpira na medali, washindi wale wengine wa nne na watano wanapewa pesa taslimu pekee. Alafu maana yake ni kwa pande zote mbili, kwa upande wa netball na upande wa football. Kwa hiyo niseme kabla sijasema nimezindua rasmi, niwatakie mchezo mwema, lakini sisi kama Tulia Trust tunaamini kwamba michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kwa hivyo hii ni fursa kwa timu yetu ya Mbeya City, lakini pia kwa timu yetu ya Prisons na timu zetu ambazo ziko ligi daraja la pili, kuna Ihefu na kuna Tukuyu Stars, kuja kutafuta vipaji wakati huu ambao zikicheza timu ngazi ya mtaa, ngazi ya kata na hata ngazi ile ya mashindano sasa ya 16 na 8 na baadaye wale wanne. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata timu nzuri kutokana na vipaji vile ambavyo vijana wetu wataonyesha hizi ngazi zote. Na pia kwa upande wa netball naamini hii ni fursa ya kufufua mchezo huu, na pengine zawadi zote za netball ziwe zinakuja nyanda za juu kusini, na sio tu nyanda za juu kusini, lakini zinakuja mkoani Mbeya. Kwa hiyo hii ni fursa kina mama ya kujifua kwa upande wa netball, na wao tupate washindi na tuone wanatuonyesha ufundi gani.
Mimi naomba vijana leo mmeyasikia yote mheshimiwa anayozungumza. Kwa hiyo wanasema mkaze buti ili tusikie kwamba zawadi zote zimekuja hapa. Wana Ilemi naona wako hapa, mchemuke wote wachezaji. Mungu awalinde na mtapata zawadi hizo na mtashinda. Na hiyo michezo ndio ajira. Kwa hiyo msirudi nyuma. Tuna mheshimiwa wetu ndio anaanzisha kila sehemu utamaduni, mipira tunaye. Haijawahi kutokea mheshimiwa yote akatuunganisha utamaduni. Utamaduni ni undugu, utamaduni ni upendo, mnapendana kwa kila mtu msioonana siku zingine. Asanteni sana.
Asante. Mimi nataka kumuunga Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa timu zote zile nitaunga mkono kwa kuzipa jezi kuanzia timu ya kwanza mpaka ya nne. Zote nitazipa jezi kuunga mkono jitihada za naibu spika katika kuinua michezo katika mkoa wa Mbeya.
Thamani zina thamani kiasi gani?
Sijafanya thamani, lakini nitaleta jezi bora kabisa.
Unawaambia nini wadau wengine?
Wadau wengine nawaambia nao waunge mkono katika kuhamasisha michezo katika mkoa wa Mbeya.